Na tumewasikiliza watu wa mada wengi na taratibu za sekta zote ni kwamba hauwezi kuacha mazingira, na tuko hapa pekee. Naitwa Lilian kama nilivyotambulishwa, ninasimamia kanda ya Mashariki Kusini na NEMC. Kama NEMC, kwa kuona haja kubwa ya kuhifadhi mazingira tumeongezeka, tulikuwa na kanda 6 na sasa tuna kanda 13. Yote haya ni kwamba tusogee kila sehemu kuhakikisha mazingira yetu yanabaki salama. Niweze kusema kwamba nimeangalia sitaki kuongelea mambo ya blue economy, tumeshaongelea sana na mada tumezisikia, niende moja kwa moja. Tukiangalia sana katika fursa za uwekezaji zilizoongelewa zote, lakini bado ninarudi kusema kwamba uwekezaji wote ulioongelewa na baadhi, kuna nyingine ameongea hapa mwezeshaji, kuna masuala ya viwanda vimeongelewa, lakini tuna swala la kwamba takataka zote ni mali, ijapokuwa takataka hizi hizi ndio zinatuletea shida ya mabadiliko ya tabia nchi kwa namna kama hatujaweza kujikita katika uhifadhi bora, na fursa zote zinazotokea zinatuletea mambo yote ya uhatarishi wa mazingira. Sasa sambamba na hayo, ukiangalia Mafia, tunaangalia sana uwekezaji mwingi uliopo sasa ni biashara kubwa ya utalii, hoteli zilizoko nyingi zimekuwa kando kando ya bahari, na bichi yetu imekuwa ni bichi ambayo ni virgin sana. Ukiangalia ni bichi ambayo haijaharibiwa ukifananisha na bichi nyingine, lakini tumejiweka mikakati gani ya kuhakikisha tunapowatangazia watalii waje kwenye hoteli zetu, wanatusaidia namna gani kuona kwamba ile bichi walioitamani leo wataikuta tena kesho. Sasa mimi nitoe fursa nyingine ambazo kwamba tunapotangaza huu uchumi uendelevu wa bahari yetu, ni kwamba tuna takataka ambazo za aina kadhaa. Tuna takataka ambazo zinaweza kubadilika kuwa mbolea, takataka za vyakula. Hizi takataka zote tunahakikisha kwamba hata kama kuna miundombinu au kuna miundombinu, tunahakikisha kwamba kila mradi na wamama wanapoweza kuendeleza katika maeneo yetu ni kuhakikisha kwamba wanaweza kuhakikisha kutumia fursa ya takataka. Unachukua takataka zile zibadilike kuwa mbolea, na tumeambiwa kwamba kuna uwekezaji wa mboga mboga. Itakuwa ni swala ambalo halitakiwi kuhakikisha kwamba mboga zinaenda kuchukuliwa mikoa mingine. Lakini tuna takataka ambazo hatarishi ambazo ni kuna scrap metals, kuna mafuta, kuna uendelezaji wa utengenezaji wa hizi boti tunazozitumia ambazo zitakuja nyingi. Kuna magereji yatakuja. Je, tunatumia fursa gani kuhakikisha hizi takataka hatarishi haziendi kuchafua bahari yetu na uhifadhi wote tuliouweka katika maeneo ya bahari? Kwa hiyo mimi niombe sana kwamba tunapoona kwamba kuna fursa hizi tuhakikishe kwamba tunajipanga madhubuti kuhakikisha kanuni zetu za uhifadhi wa taka hatarishi zinazingatiwa. Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira NEMC tunatoa vibali vya watu wote ambao wanatakiwa kukusanya takataka hatarishi. Vyuma chakavu vyote ambavyo vitazalishwa maeneo haya tunatakiwa tuhakikishe tunavilinda. Tunatakiwa tuhakikishe mafuta machafu yanayotokana na utengenezaji wa magari, tuhakikishe haya yote tunayalinda, tunayapeleka sehemu ambazo zitakuwa ni sahihi. Kuna watu watakuja hapa, watakuwa hoteli zote zilizoko maeneo haya, kuna takataka za electronics, takataka za taa zimeharibika, maisi yameharibika. Haya yote hayataki kwenda ardhini na hayataki kutupwa baharini. Na sasa niweze kusema hivi, tuna wawekezaji ambao wanawekeza, na kama utaratibu wa kwamba tuna kampeni kuhusu uwekezaji. Sheria ya mazingira imeweza kutunga kanuni ambazo ni kanuni za tathmini ya athari kwa mazingira na ukaguzi wa mazingira. Sasa kanuni hizi zinamhitaji mwekezaji yeyote yule anapotaka kuwekeza kwenye mazingira yetu ahakikishe anafanya tathmini ya athari kwa mazingira. Kipekee Mafia ni washukuru sana watu wa Marine Park Reserve ambao wameweza kuwepo hapa, wametusaidia sana kuhakikisha kwamba hili eneo linaendelea kulindwa. Kama tulivyosikia, kuna kisiwa kikubwa cha Mafia, lakini kuna visiwa vidogo vidogo ambavyo vinazunguka Mafia. Ukiangalia visiwa vingine ambavyo viko mahali hapa, kuna visiwa viwili vimelindwa ambavyo hakuna kitu chochote kinachoendelea huko, lakini kwa study ukiziangalia ni kwamba faida unaiona.
Kwamba zimekuwa na wingi mkubwa sana wa mazalia ya samaki. Kwa hiyo tunaona kabisa ukitunza unatunzwa. Mwisho wa siku kama umeweza kutunza haya maeneo ni kwamba tutaendelea kujikuta kwamba tuna samaki wengi wa kutosha. Sasa tunapoangalia kwamba tunapobobea kuhakikisha kabla hujafanya uendelezaji wowote, tunapohakikisha tunafanya hizi study haya, kuangalia kabisa kwamba ni nini madhara chanya na madhara hasi yatakayotokana na mradi huu. Hii itatusaidia kuweka mipango mikakati na wataalamu waweze kukusaidia wewe uliye mwekezaji kuhakikisha unazingatia 1, 2, 3, kuhakikisha hatubadili tabia ya nchi tulionayo ambayo tunawekeza sana kwenye.